Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kipekee napenda kumshukuru Mungu kwa sababu amenitendea katika matokeo yangu ya mwisho mtihani wa NECTA form 4.
Okay.
Nilikuja hapa mara ya kwanza mwezi wa 4.
Aha.
Nikamwelezea mtumishi kuhusu matokeo yangu kwa sababu nilikuwa kila nikifanya mtihani napata 4. Kila nikifanya mtihani napata 2 division 4. Mtumishi akaniambia kwenye madhabahu hii hakuna mtu anayepata division 4. Kama unakipata division 4 sio mtoto wa madhabahu hii.
Hivi ndio nilikwambia?
Ndio.
Yaani mimi ndio nilikwambia?
Ndio.
Mungu wangu. Ehe.
Akaniambia ukifanya mtihani wa mock uje uniambie matokeo yako.
Ndio.
Nilipofanya mtihani wa mock nikapata tu tena hivyo hivyo 4.
Na hujaja kuniambia.
Nikaogopa kuja kusema.
Ukaogopa kuja kusema.
Ndio.
Ehe.
Nilivyokuja nilivyotoka shule mwezi wa 6, nikaja hapa nikakuta watu wanatoa ushuhuda, nikamwambia Mungu naomba na mimi mwishoni mwa mwezi wa kwanza mwezi wa pili nitoe ushuhuda juu ya matokeo yangu yakiwa mazuri.
Ulipoona watu wanatoa ushuhuda?
Ndio.
Nakwambia Mungu kuna siku ije na mimi nitoe ushuhuda kuhusu matokeo yangu.
Ndio.
Ehe.
Nikarudi shule ndo tumekaa mpaka tumemaliza mtihani wa mwisho.
Aha. Wa kidato cha 4.
Wa kidato cha 4 ndio.
Aha.
Ndo Jumapili iliyopita hapo nikaona tena watu wanatoa ushuhuda, nikamwambia Mungu wiki ijayo naomba na mimi nitoe ushuhuda juu ya matokeo yangu. Nilikuwa hata sijui kama atatoka wiki hii. Nilipotoka matokeo Mungu amesaidia
Ukasema wiki ijayo ambayo ni wiki hii.
Ndio.
Utoe ushuhuda.
Ndio.
Kuhusu matokeo yako.
Ndio. Ndio.
Na haukujua kama matokeo yangekuja wiki hii.
Ndio.
Ah, mpigieni Bwana makofi. Yes. Aha.
Mungu amesaidia nimepata division nzuri. Mama yenyewe hakujua kama ningepata hivyo.
Mungu amesaidia umepata division nzuri.
Napenda kumshukuru Mungu Ndio.
Sio 4.
Nimepata division 2 ya 18.
Ah. Pigie Bwana makofi. Pigie Bwana makofi tena. Ongeza makofi tena.
Yes.
Ongeza makofi tena.
Yes.
Hallelujah. Kutoka division 4 hadi 2 ya ngapi? 10 na ngapi?
18.
18. Yaani amebakiza tu as point hii awe na 1. Hallelujah. Ah, mpigie Bwana makofi na vigelegele.